Kitu kingine. Tena wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, Bwana haufananishwi na kitu kingine. Wewe haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, tuliza mawimbi, Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Yesu haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo
Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ni jioni nyingine tena njema, nami nauinua moyo wangu mbele ya msalaba. E Yesu uliye hai, sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu, nisaidie e Bwana, nivuke kwenye haya ambayo yananikwaza. Nisaidie e Bwana, nivuke kwenye haya yanayokula maisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa natumia damu ya Yesu na nyamazisha mishale ya giza zilizokaa kwenye malango ya mji, kwa jina la Yesu, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, ninahitaja damu ya Yesu. Sasa nafunga roho za uajenti, roho za uwakala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafunga mashariki kwa jina la Yesu, ninafunga magharibi kwa jina la Yesu, maroho yote ya kiganga na uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao wafugao majini kwenye nyumba zao kaskazini na kusini, kwa jina la Yesu naharibu kazi zao, mipango yao kwa jina la Yesu. Sasa Bwana, nauwasha moto wako, isikie neno. Ee Yesu uliye hai, magonjwa yaliyokaa, asante maana unayoondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana unaishi. Fungua na mimi kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza. Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 4. Samueli wa kwanza ile sura ya 4. Nitasoma ule mstari wa 19, nitaendelea kidogo. Samueli wa kwanza sura ya 4, naanza kusoma Mstari ule wa 19 kuendelea kidogo, Biblia inasema, tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu ulimfikiria. Hapo alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Amen. Mungu asifiwe.
Nirekebisha mitambo hii, sauti kidogo juu leo, sauti yangu haiko vizuri sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni matumaini yangu kama nilivyokwisha kukwambia, umejiandaa na uko tayari kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu la leo. Natumaini mlioko majumbani, mliokaa mahali mahali, mnaonifuatilia, mnalisikia neno barabara. Nikukaribishe wewe ambaye umetengwa na umbali, lakini masikio yako yanasikia sawasawa. Hapo ulipo hakuna umbali. Mungu anaona hitaji la moyo. Inawezekana dini yako, ratiba na nini zinakuzuia kufika, lakini hakuna umbali. Mungu aweza kukuhudumia. Haleluya, haleluya. Na leo jioni nitazungumza mambo machache kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Nataka tu nikukumbushe mambo muhimu. Bado unayo nafasi ya kutengeneza mambo yaliyoharibika. Ikiwa tangu tulipoanza umesikia jambo na moyo wako unauona wazi kuna kitu hakiko sawa, bado unayo nafasi. Wako watu wengi sana maisha yao yamesongwa na matukio ambayo hata wao wenyewe hawana tafsiri. Mwisho wa hayo ni nini? Hawana. Ni matukio yanayofululiza. Kama ni ugonjwa huu leo ukiingia, basi utasafiri na yeye muda, utahakikisha kwamba unakula fedha zake zote. Nakumbuka siku moja mtu wa Mungu akiwa anahubiri mahali akasema, akamwambia watu kuna magonjwa sugu ambayo yana asili ya kuzimu, na haya mara nyingi ni vizuri wanadamu wajue kwamba kama mtu amebeba ugonjwa ndani ya mwili, akifa ugonjwa haufi. Akizikwa kama amelala na ugonjwa ambao mizimu imesema lazima tuhangaike na hii nyumba, iwe nyumba ya matukio, iwe nyumba ya kuhangaika usiku na mchana. Ukimbeba marehemu, ukimwingiza kwenye sanduku, ukimwingiza kwenye jeneza, kama ni magonjwa ya kansa yaliyoachiliwa kwa mfumo wa giza, ile kansa inarudi nyumbani, inatafuta mtu mmoja ambaye ndani yake hana Yesu, inaingia tena, inaanza kutafuna. Ndio maana unaona yako mambo ambayo hayajawahi kuwa na tafsiri, na hata sasa unanisikiliza, lakini unalo neno unalosema, nyumba ya baba yangu imekuwa ikiteswa na ugonjwa, nyumba ya mama yangu imekuwa ikiteswa na ya matukio. Ni matukio yasiyoisha. Nakumbuka nyumba moja ambayo niliwahi kukwambia baadhi yenu kwamba kila mwaka lazima Ifika miezi wanajiandaa kwa msiba wowote, haijalishi ni upande gani, lakini wanajiandaa kwamba kuna jambo la weza tokea. Wacha nikwambie jambo. Biblia jioni ya leo inasema habari ya nyumba ya Eli. Nyumba ya Eli ni nyumba ambayo ilikuwa nyumba inayomcha Bwana, lakini katikati ya maisha mambo yakaharibika kwa sababu ya vinono vilivyoingia ndani ya nyumba. Watoto hawakufundishwa maadili mazuri, namna gani wanaweza kutunza hazina zilizoko ndani ya nyumba ya baba yao. Walicheza na mali. Tena Biblia inasema watoto wa Eli walikuwa wazinifu, hujawahi ona. Hawawezi ona wasichana wanapita barabarani wakawaacha, hawawezi ona. Macho yao yalijaa zinaa, wakitembea macho yao hayana utukufu. Kwa nini? Dhambi imewashiba na wao wameshiba dhambi. Wanatembea watoto wa Eli, na mbaya zaidi, hata madhabahu ya Bwana hawakuiheshimu. Kwa hiyo waliishi walivyotaka wao, sio kama Mungu alivyotaka waishi. Haujaona watu wanafika mahali hawana hata aibu kwenye nyumba za ibada? Ni wangapi wanaingia kwenye nyumba za ibada na huko huko wanatongozana? Ni wangapi? Ni wangapi wamegeuza nyumba za ibada kwa madangulo? Bahati mbaya sana, hata wakati tulio nao viongozi wa dini wameiacha njia ya kweli, wamewahadaa watu wa Mungu walio hai, wamefanya kila aina ya mabaya. Sikiliza, ni kweli kwamba unaongoza kama kiongozi, lakini ndani ya moyo wako umebeba nini? Mungu aliuona moyo wa Eli, namna ambavyo hakuwaheshimu hata wale ambao aliwaongoza. Dhambi ikiingia mahali inaharibu utukufu wa Mungu, inawaacha watu wanabaki kwenye njia yao isiyo na matumaini. Mungu akakasirika alipoona watoto wa Eli wanafanya uchafu, akakasirika, hasira yake ikawaka. Akawaambia watu wa Israeli, nitatenda jambo ambalo hata ninyi mtakaposikia masikio yenu yatawawasha, matukio ya kutisha yatawaandama. Unajua kuna mikasa mingine unakutana nayo haujawahi kujua kwamba ni Mungu amekugeuzia shingo, haujawahi. Kuna matukio mengine unakutana nayo haujawahi jua ya kwamba ni mbingu zimegeuza kisogo, haoni tena. Unalia unafunga, unalia unafunga, haoni tena. Na ndiyo maana hata saumu zetu tulizo nazo mbele za Mungu zimegeuka kuwa kelele. Tunafunga, tunajitaabisha, mbingu hazisikii, Mungu haoni, majanga yako pale pale. Tsunami ya kwetu, COVID-19 ya kwetu, mambo mabaya yote ya kwetu. Kwa nini? Tumeishi kama wanyama, hakuna tena kuheshimiana. Msidhani ya kwamba Mungu anavumilia dhambi inayokaa hata kidogo. Mungu ni Mungu mtakatifu. Biblia inasemaje? Akaruhusu akina Eli, akaruhusu na nyumba akina Fineasi na Hofni. Huyu Fineasi ni mtoto wa mzee Eli. Biblia inaeleza vizuri, yeye na baba yake walikufa pamoja. Huyu mama ameenda nyumba ya uzazi, yuko kule leba, anaambiwa mama, kuna tukio baya limeisibu nyumba yako. Na mimi sijui hawa ambao waliibeba hii taarifa kwa mzazi na yuko chumba cha uzazi, Unajua kuna watu hawanaga ustaarabu juu ya mambo yanayotokea. Jambo likitokea atakimbia nalo mjini mpaka awe wa kwanza kutoa taarifa, hata bila kuhakikisha. Akaeleza habari yale yaliyotokea. Huyu mama akasema, yafaa nini kuishi? Afadhali na mimi nijifie tu basi. Hata mtoto aliyekuwa na mzaa, Biblia inasema kwa zile taarifa na matukio yaliyotokea, akajiinamisha chini, akazaa. Akasema hata huyu ambaye atazaliwa, wacha nimbatize kwa jina la Ikabodi, maana yake utukufu wa Mungu umetuacha, tumebaki wakiwa. Maana yake ni nini? Mtoto huyu alibeba jina kwa sababu ya jambo lililoisibu nyumba yao. Akaanza kutembea na kuwa, wakimwita wanamwita Ikabodi. Naam, kama ni mjomba au shangazi, maana wazazi wametwaliwa. Wakiita Ikabodi, omba nafasi hii ya kazi Ikabodi. Anasema okay, nimeona posti zote, magazeti yametangaza posti zote za kazi. Kama walikuwa na mtandao, nimeona mtandao, lakini jina lake ni Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Tunao wakina Ikabodi wengi hata leo wamebatizwa majina magumu ndani ya nyumba zao kwa sababu ya mambo ambayo wazazi wao walikutana nayo. Ikabodi. Haujawahi jiuliza, wengine wote wanaomba kazi, wanapata kazi, wanaenda kwenye biashara, wanafanya biashara, mambo yanaonyokea, wanarudi nyumbani, wanafanya maendeleo, lakini kwako mambo hayasogei. Miaka nenda rudi, maisha yamebaki pale pale, na wala hautaki kujiuliza kuna jina mahali limekaa ambalo umeachiwa, ambalo umebatizwa. Tunataka tulivunje hilo jina walilokubatiza nalo, tukupe jina lililo hai, jina la Yesu Kristo, Simba na kabila wa Yuda, jina linaloweza kubadilisha mambo yaliyoharibika. Haleluya, haleluya! Mimi nawaambia, nendeni kwenye familia zenu, mtaona yako mambo mengi sana yameharibika. Na angalia chanzo chake. Mungu hakutukusudia tuishi maisha ya dhiki, maisha tusiyojiweza. Hata kupata mlo wa siku sio agenda ya mbinguni hata kidogo. Agenda ya mbinguni upate mana yako ya siku, upate kware wako wa siku. Lakini angalia mahangaiko ulio nayo, hauna dira, hauna mwelekeo. Nini kinatokea? Kuna shida mahali, na Yesu peke yake ndiye anayeweza kubadilisha yaliyoharibika. Haleluya, haleluya, haleluya! Ikabodi, utukufu umeondoka. Utukufu wa Mungu ukiondoka nyumbani, hiyo nyumba ni nzito kwa watoto, hiyo nyumba ni nzito kwa baba. Hawezi kurudi jioni, hata kama muda wa kazi umeisha, atazugazuga mtaani kwa sababu nyumba ni Ikabodi. Hawezi. Anarudije nyumbani wakati nyumba imejaa kelele? Hawezi. Anarudije nyumbani wakati watoto wenyewe yani, haleluya, yani watoto wanaingia wanatoka ndani ya nyumba ni vurugu mechi. Anarudije nyumbani? Hakuna utukufu wa Bwana. Anarudije nyumbani? Akiingia nyumbani anapokelewa na matusi. Ikabodi. Tunao wengi sana. Na wewe ambaye unanisikia, muulize mama yako, saa akikuzaa alikupa jina gani? Biblia ninayosoma Yohana sura ya 16 inasema, saa zaliwapo mwanadamu, mama huona uchungu Kwa sababu anazaliwa mtu, lakini pindi azaliwapo watu hufurahi. Huyu mama hata saa alipoambiwa changamka, kwa sababu umezaa kijana wa kiume, alisema potelea mbali, wacha endelee na stori zake, sina habari naye. Yafaa nini wakati mume ambaye nilimpenda hayupo? Yafaa nini? Unaitwa nani? Wamekupa jina gani? Wako watu hapa wanaitwa kina Masumbuko, wako watu hapa wanaitwa kina Tabu, kina Shida, wamejaa shida lukuki. Angalia wakati wanazaliwa, shida yao, shida ya mama yake, aliona wacha nimshindikizie tatizo nililolipitia. Hawana nuru tena kwenye maisha, na jina lako ndio kifungo chako. Hauwezi kusogeza mambo. Ndio maana ninakuambia njoo kwa Yesu. Hata kama walikubatiza, walikupa jina kwa namna yoyote, kwa mujibu wa dini yako, umebebeshwa jina la majini. Unajua, nimekutana na watu wana majina ya ajabu sana. Nimekutana na watu wanaitwa Maimuna. Maimuna ni jina la majini. Sisi tunaokemea mapepo, mapepo ukiauliza unaitwa nani? Maimuna, natoka. Hey! Akitembea kijinijini namna hii, maana unajua majini hayanaga mwendo, yanajinyonga nyonga sawa sawa. Jina alilopewa limekaa ndani yake, linamtesa. Haujaona watu wanalala, wanachukuliwa misukule, wanapelekwa kuzimu, wanafanya maagano kuzimu, wajapoonekana wanatembea duniani, lakini kwenye ulimwengu wa roho hawana kikao na watu wanaoonekana kwa macho ya damu na nyama, wao ni wa kuzimu. Tunatamka kukurudisha kutoka huko ulikowekwa. Umeweka kwenye makaburi, tunakuita njoo kwa jina la Yesu. Wamekufunga baharini, tunakuita njoo kwa jina la Yesu. Mahali ulipowekwa, mbingu za Bwana zikurudishe. Haleluya, haleluya. Unaweza usielewe ninachokisema. Tulikuwa na semina ya neno la Mungu hapa Tanga School, nadhani ni mwaka jana, tulikuwa na ndugu Mkemwa. Sasa kwenye yale maombi tuliyoomba hakuna watu. Tulikuwa tunamwambia Mungu tunawaita watu waje kwenye hii semina, kwenye hizi siku 3 au 4 za maombi waje. Tukawa tunasema tunaita mashariki, tunaita magharibi, tunaita kaskazini, tunawaita ninyi mliofungwa, mliowekwa mateka kwenye magereza, njoo, njoo. Akaja mtu mmoja akasema mmeniita na amechakaa chakari. Akasema nimesikia sauti inaniita, nimesikia sauti inaniita. Ulimwengu wa roho ni halisi. Tunalotamka hapa, hata kama wamekuzindika kwa mizimu ya babu yako, na kuambia utatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima uchomoke kwenye hiyo shida ulio nayo. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu kwamba walio wengi wakati huu wameanza kuelewa hata majina ya watoto wao yana nuru. Mtoto anaitwa Precious, mtoto anaitwa Queen, lakini labda kama ni Queen ni vizuri kuangalia, maana hata kuzimu napo kuna maqueen. Lazima useme na kuita queen kwa sababu hii. Lazima. Hoja ya msingi ambayo ninataka uelewe, matukio yanapojiri yanaweza kukunyang'anya kiu kwenye kila kitu, kwenye kila jambo. Lazima uwe makini sana. Saa unapitia mambo magumu ya moto, Yesu asiondoke moyoni mwako, bado ubaki na Mungu aliye hai ndani ya moyo. Haleluya, haleluya. Labda nikwambie zaidi, kwenye Nyakati wa Kwanza ile sura ya 13, Kwa sababu ya muda sisomi, kwa hiyo nakupa tu mistari, utaangalia mwenyewe nyumbani. Ukiangalia vizuri utaona vizuri kwamba wakati huu sanduku la Mungu wa Israeli limechukuliwa. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wamebaki watupu wenyewe bila Mungu. Na ndio maana huyu mama mahali alipokuwa ameweka tumaini lake, aliposikia sanduku la agano halipo, naishije bila sanduku la agano? Ni sawa na mtu anayesema ninaishije bila Mungu? Leo hii uninyang'anye Yesu kwa micheledi, wacha unipige, wacha unitese kwa sababu ya wokovu wangu, lakini mimi nitabaki na Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya! Lazima tutengeneze kizazi chenye msimamo na Mungu aliye hai. Hata zikija nyakati za moto, waseme bado Yesu ni mzuri. Wacha wanitende mabaya, lakini macho yangu yatamtazama aliye hai. Tena katika moyo useme, nami nitamwona tena. Na hivi ndivyo ninavyotamani kwako mama na baba ulioko mahali hapa, useme maneno hayo nyakati zote. Haleluya, haleluya. Hawa hawakuwa na namna, hawakuwa na namna, iliwalazimu sana. Na huyu mama kwa sababu alielewa uzuri wa Mungu kukaa ndani ya kambi, alielewa Mungu akikaa ndani yao wanawashinda maadui zao. Alijua sanduku la Bwana likiwepo, hata waje watu kutoka mbali, hata kama wakiinuka namna gani, sisi tutabaki kuwa washindi kwa sababu sanduku la Bwana lipo. Haleluya! Sanduku la Bwana hata leo hii lipo na liko katika mfumo mzuri. Roho Mtakatifu ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Roho Mtakatifu, kwa maana rais Mungu mwenyewe pamoja nasi, Imanueli, Imanueli pamoja nasi, hata saa yupo. Ni sisi kuamua tutembee naye au tumwache. Na kupa shauri, ng'ang'ana na Yesu aliye hai, kumbatie moyoni, tegemee kwenye mambo yako, hata kuacha hata sekunde moja. Haleluya! Sikiliza, kwenye Nyakati wa Kwanza sura hii ya 13, soma tu hapo utaona jambo la ajabu. Baada ya maisha yao magumu mabaya, Daudi akaelewa hatuwezi kuwa washindi kama tutaliacha sanduku ng'ambo ya pili. Hatuwezi. Ni kweli kwamba tumepigwa na tukio baya. Yaona watu wa mjini wanatembea wanasema amepigwa tukio bwana, ametandikwa tukio. Ukikishaka mahali kwenye kikao kasikia watu wanasema ametandikwa tukio, yoyo mtu mambo yake magumu mabaya, hayuko vizuri. Kwa hiyo walielewa. Daudi akaweka hamasa, akawaambia ili Mungu wetu ajitukuze tena, ajirudi na kushikamana nasi, kuna kitu lazima tufanye, lazima. Akakusanya wazee wa kanisa waliokuwapo pale, akakusanya na wale watunga sheria, akawaambia kuna kitu hakiko sawa, tumemwacha Mungu miaka mingi, tumetembea wenyewe. Kama mnakumbuka habari ya kina Fineasi na Hofni, sisi ni kwa sababu tumeliacha sanduku likaondoka, na kwa sababu hiyo utukufu wa Mungu haupo, tunatembea wenyewe. Mpendwa wangu, sikiliza, Daudi alielewa gharama ya kutembea bila Mungu ilivyo. Wewe unaweza cheza na maisha kwa namna yako, haujaelewa gharama unazoingia, na ndio maana magonjwa hayakuachi, miaka nenda rudi hayakuachi. Sisi ambao tumepitia kidogo science tunajua kuna virus Ambao wanajigeuza geuza na wanaakti kulingana na mazingira. Anaweza kuona ugonjwa akajitengenezea shell, ugonjwa ambao hausikii dawa, mambo hayaendi. Haujaelewa madhara ya kukosa utukufu wa Mungu. Laiti ungejua usingefanya mchezo. Biblia ninayosoma inasema wakati wamefanya haya, Daudi akatengeneza mazingira ya kuanza kumsifu Mungu. Wanamsifu Mungu, wanamshangilia Mungu, wanatembea na Mungu, wanatembea, wanafurahi, wanamtukuza Bwana, wanaimba mapambio ya sifa. Wamevunja taratibu za dini zao. Hawakuona dini zao ni bora kuliko kumsifu Bwana. Wakaanza kumsifu Bwana, wanamsifu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zimerudi pamoja na wao. Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Mungu asifiwe. Haleluya. Jambo moja ni hii, waliteua watu wachache ambao walihakikisha wanakaa kama viongozi wao, lakini shida ni hii, saa ambayo sanduku linaenda, Biblia inasema, wengine wanasema maksai, lakini wale kile kigari kilichokuwa kimebeba sanduku la Mungu aliye hai, ni kana kwamba wale punda walijikwaa wakataka kuanguka. Mtu mmoja aliyeitwa Peres Uzia, aliyekuwa anaitwa Uzia, akajaribu kutengeneza usaidizi ili alisaidie sanduku lisianguke. Mungu akakasirika, naam, akamuua saa ile ile, hakumwacha. Na Daudi kwa sababu ya hasira akasema, hapana, haiwezekani Mungu kunikasirikia namna hii. Akauita ule mji Peres Uzia. Kwa nini kinamsukuma tukio lililotokea? Na Biblia inasema mpaka leo jina la mji ule limebaki hivyo. Nini nataka kusema? Huna Yesu, umebandikwa jina linalokutesa Ikabodi, na mji unaokaa umebatizwa jina linalotokana na maovu yaliyozaliwa kwenye huo mji, na unajaribu kufanya biashara kwenye huo mji. Nyie mnafahamu kuna maeneo yetu hapa mjini wanaita mabangi, si ndivyo eh? Angalieni hao watu wa hayo maeneo. Sasa msijisikie vibaya, msijisikie vibaya. Mabangi, mabangi. Kuna jina likikaa mahali linabeba taswira nzima ya maisha. Wakizaliwa watoto wanaanza kuwaza kuvuta bangi. Mnajiuliza vipi, mbona watoto wa hiki kijiji hawasikii la mtu, pombe zao, bangi zao? Shida ni jina lililosimikwa na hao walioona matukio mabaya. Kuna mahali wanaita mwembe mawazo. Ukikaa pale utakuwa unawaza waza tu, yaani unawazawaza vitu havishi. Ndio, lakini aliye wa Yesu akiingia kwenye huo mji wanaita mabangi, yeye anasema e Mungu uliye hai, nimenunua nyumba hapa na isimika damu yako, nyumba yangu itaitwa Yerusalemu, nyumba yangu itaitwa Kanaan, na watoto watakaozaliwa hapa hakuna mvuta bangi kwa jina la Yesu. Nabii wa maisha ni wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Siku moja ni mwaka jana, nilikuwa ninatoka kuhubiri Kwenye Upendo Television Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kwenye maeneo ya ubalozini, ni mji maarufu unaofahamika wanakaa Machangudoa. Na mimi nilikuwa na gari yangu natoka Dar es Salaam. Mwendo wa saa 10 kwenda 11 nilikuwa nawahi kuja nyumbani. Nikafika pale nikasema wacha leo nijitegeshe hapa. Nimetegesha gari namna hii, vibinti vimetoka kwenye kona wanakimbilia mteja. Na mimi nikasubiri mpaka wamefika karibu na mlango, ila nilikuwa makini, nilihakikisha nimeloki milango sawa sawa. Maana angeingia huko ndani ingekuwa pata shika nguo kuchanika. Wangekupiga maana wako kazini, wangekubaka hadi. Hey! Mwenye kiu ya jambo lake atafanya lolote. Nikasubiri wamesogea karibu na mimi walitukana hao, walitukana hao. Jaribu ninachokwambia, nenda, ila uwe na nguvu. Dhambi kitawala haiangalii, hainaga ustaarabu, kwa sababu dhambi inamnyang'anya mtu aibu. Atafanya chochote popote, hatajali tena kwamba kuna macho ya watu wazima yananiona, hatajali. Ninachozungumza ni mahali gani unafanya kazi na mambo hayaendi na haujawahi kujiuliza tatizo ni nini. Matukio yasiyokoma ni ya kwako. Kwa nini tuishi maisha yasiyo na utukufu? Kwa nini tuishi maisha ya machozi miaka nenda rudi? Katika vitu ninavyomwambiaga Mungu aliye hai, sitalia machozi mbele ya wanadamu, nitalia mbele zako Kristo uliye hai. Nikipigwa mchana, usiku nitarudi nitakwambia Baba, nimepigwa. Nena kalilie kwenye madhabahu ya chumbani kwako. Jenga hiyo desturi, mbingu zitashuka, zitakusaidia. Hautalia kwa kiwango anachotaka wanadamu, utavushwa tu, maana Mungu ni tabia yake kuwasikia walio wake. Haleluya, haleluya, haleluya! Narudia tena, haleluya, haleluya! Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe. Ya mahangaiko na kujaribu kumsaidia Mungu kuondosha tatizo la punda kudondoka, kwa sababu alikuwa amebeba kitu cha thamani. Huyu Uza alipojaribu kunyosha mkono, alikuwa anapeleka usaidizi mahali pasipotaka usaidizi. Mbingu hazijawahi kutaka msaada. Mwambia Mungu na kusaidia, maana umeshindwa kufanya hii kazi ya kuponya huu mwili. Umechanjwa chale kwenye mwili, maana yake ni kusema unamwambia Mungu na kusaidia, yaani unajaribu kutafuta usaidizi. Nilikwambia hapa, hakuna mahali popote kwenye Biblia inasema jisaidie na mimi nitakusaidia hapapo. Hakuna, labda vitabu vingine vya dini, lakini Mungu si mshirikina. Alimtuma mwanaye Yesu aliyebeba kweli, na ile kweli imetuweka huru, na ndani ya kweli, yaani Yesu Kristo, hakuna ugonjwa kwa jina lake, kwa kabila lake, kwa asili yake usiolisikia jina la Yesu. Shida ni wewe na mimi kutokukaa kwenye laini ya mbingu ya Jehova. Haleluya! Shida ni wewe, shida sio Mungu. Na ndio maana mambo hayaishi. Wacha niwaambie kisa kibaya hii leo naweza kusema. Wakati fulani mtu mmoja alikuja nyumbani kwangu. Alikuja nyumbani kwangu.
Na alipofika nyumbani alikuwa amebeba hela mkononi, nyekundu nyekundu za kutosha. Lakini alipofika, badala ya kuingia, akaanza kushughulika na mahali ninapoingilia, akawa anachimba, anachimba, anazifukia zile fedha. Na wakati anafanya hayo, ghafla akatokea binti wa nyumbani kwangu anaitwa Recho, akamfumania, akapiga kelele, akaanza kukusanya zile fedha. Anaanza kukusanya zile fedha, lakini alikuwa amebeba nini ndani yake? Alikuwa amebeba roho ya kishirani. Haoni aibu hata kumloga mchungaji wakati mchungaji mwenyewe halogeki. Njoo na mazongo yako, utarudi kwenu kuzikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Na nikwambie kwa jina la Yesu, ashaingia amelala kaburini, hayuko hai. Kuna watu hawalogeki eti, na tunaongea kwa ushauri kwa sababu Yesu ni Bwana. Amen. Ukimwamini unayemwamini, tembea kifua mbele. Hata kama huna kifua, jitutumue basi, onyesha kifua chako. Haleluya, haleluya. Kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Simba na kabila wa Yuda. Fikiri wewe binafsi, ni wangapi waliokuletea hela kana kwamba wanakupa kwa moyo wa upendo, lakini walileta roho ya kukufilisi, na tangu ulipopokea fedha zao umebaki mkiwa. Wangapi? Ni wangapi ambao umefanya nao biashara? Wangapi wamekuja kwa sura hiyo, inaonekana ni sura nzuri, lakini wamebeba roho ya mauti. Ulipopokea fedha na haujui kanuni ya Mungu aliye hai, kinachopokelewa lazima kitolewe fungu la 10, lazima. Haujui kanuni, unapokea unakula. Haujui nyumba ya Bwana inahitaji hiyo fedha, umepokea umekula, umejineemesha. Badala ya kujineemesha, mambo magumu mabaya yamekupata. Na mimi nikwambie, sisi tunaoishi ukanda huu wa pwani tuna bahati mbaya sana, kwa sababu ndio kitovu cha wachawi na wapiga ramli, na wale wanaoishi kule Sumbawanga, yani Tanzania hii kuna maeneo unayatafuta. Nenda Sumbawanga utaona kuna magwiji yamekaa. Niliwahi ishi Iringa, nawaambia ninatokea Tanga, wananiogopa. Siujui uchawi lakini wananiogopa. We toka tu hapa, nenda kwenye mikoa ya watu, wanaelewa wanaotokaga maeneo hayo ni miamba. Lakini afadhali waelewe hivyo, ila kuna cha ziada ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Nakumbuka ndugu mmoja aliyeingia kwenye mji hakuelewa kanuni za mji, ameingia. Unajua hawa wacheza bao hawa, wewe mimi nikikwambia mtafute Mungu, mtafute Mungu kweli. Tafute Mungu, acha masiara. Hawaangaliwe ni mtumishi wa Mungu atakuchezea. Hawaangaliwe ni nani umeokoka unababaisha utachezewa. Kitakachotofautisha ni ule moto wa imani ulionao. Mchungaji mmoja alihamishwa mahali, kamka asubuhi amenyolewa. Jamaa wamesema ngoja tutesti mitambo. Na hawa dini zao, mimi nimekutana nao na wengine wamekuja kuomba huduma ya maombezi, wanakwambia kule kwetu, kule kwetu haya mambo hayapo. Wewe nisaidie mchungaji, mimi nikitoka nitaenda huko. Hakuna kiwango cha ubaba kwenye dini. Hauko na Yesu utanyolewa usiku kweupe.
Na wengi mna mateso hamwezi kusema wazi, lakini wewe mwenyewe binafsi unajua kiwango cha mateso ulionayo, unajua. Tumbo sio la kwako, unakula haushibi. Ukiweka sahani mtu anaondoka menyu, kumbe kuna wanaokula pamoja na yeye. Mapepo. Na akitaka kuingiza roho ya kufilishi, yanaingia nyumbani, anakuwa ni wenyeji. Unga unavyokatika kwenye ndoo haujawahi amini. Baba anagombana na watoto, mama anagombana na watoto, mnakula. Walete wakutane na Yesu, hayo mambo mengine hautayaona. Haleluya, haleluya. Hapa ninachotaka niseme ni habari ya Ikabodi. Utukufu wa Mungu ukihama, ukiwaacha wanadamu, maisha yao yanabaki kuwa ya machozi na maswali. Una jambo gani moyoni ambalo limekunyang'anya utulivu? Una matukio gani moyoni ambayo ukiambiwa uyaorodheshe, labda na wewe ni kama huyu mama ambaye anasema wacha nijifie tu. Una matukio gani juu ya watoto uliowazaa kwenye tumbo lako, juu ya watoto waliotoka kwenye viuno vyako? Una matukio gani? Ukisikia habari zao unasema afadhali nijifie, nisimuone, nisimuone. Una jambo gani ambalo haliko sawa? Unalia mwenyewe wakati Mungu yupo kufuta machozi. Acha kulia mwenyewe, hautamaliza machozi. Acha, acha mahangaiko mwenyewe, acha. Mshirikishe Yesu, mwambie Bwana, ninakuja nilivyo, kama Daudi ambavyo alijaribu kusogea mbele za Bwana. Tatizo la Daudi ni hili ambalo naye ijapokuwa alikuwa amepakwa mafuta, maana unajua saa ya magumu ndipo kiwango cha neema kinaweza kubainishwa. Alipoona mbingu zimekasirika, akamkasirikia Mungu aliye hai, akalisogeza sanduku la Bwana kwenye nyumba ya jirani, akasema kama Mungu ndiye huyu, hawezi kuona na kutuhurumia, hawezi kutusaidia. Hivi majuzi tumetoka kumzika Eli, hivi majuzi tumetoka kumzika Finehasi, hivi majuzi tumetoka kumzika Hofni, tumetoka kumzika na mkwe wa Finehasi, na mke wa Finehasi. Hivi majuzi anaruhusuje haya yakatokea? Kwa nini hawezi kutusaidia? Najua wako watu hapa wana maswali magumu sana. Wako watu wananisikiliza wana maswali magumu sana juu ya Mungu wao na bado hayajapata majibu. Na wengine mnajiuliza, kwa nini Mungu unaruhusu huyu aendelee? Kwa nini Mungu unaruhusu haya yatokee? Mbona haunisaidii? Na ndio maana umejifunza kufanya ushirikina kwa sababu umedhani Mungu amechelewa, lakini Mungu hajachelewa, bado yupo. Ng'ang'ana na Yesu atakusaidia. Haleluya! Omba usiku, omba asubuhi, omba mchana, Mungu atakusaidia. Baba, asante kwa sababu hawa wamelisikia neno lako, na jioni hii ya leo ninaomba msaada kwa ajili yao. Ee Bwana, tuma malaika kwao, tuma msaada kwao. Hata sasa wanaposimama, ninaomba ukaagize malaika wakashike miguu iliyowekewa zuio, waliologwa na kufanyiwa uchawi njia panda, kwa wale wanaopasua mayai visa, kwa wale wanaopasua nazi njia panda. Baba, jioni ya leo tunatamka kwa jina la Yesu, miguu ya watoto wako hawa itakuwa moto, watakanyaga vitu vya kufisha wala havitawadhuru, kwa sababu mkono wako utakaa upande wa kuwabeba. Simama kwa miguu yako.
Simama tu kwa miguu yako. Hebu sema, Bwana Yesu, naitaja damu yako tena.
Damu ya
Kuna matukio yamenipata, yamenisonga sana.
kuna matukio yamenipata, yamenisonga sana.
Kuna matukio yamenipata kwenye kazi za mikono yangu.
Kuna matukio yamenipata kwenye kazi za mikono yangu, mambo mengi yameharibika
Kwangu mengi yameharibika, kwangu mambo hayaivi tena.
kwangu, mambo ya hivi, kila nilivyojitahidi nimekuwa wa kurudi nyuma.
Kila nilipojitahidi nimekuwa kurudi nyuma. Ee Yesu uliye hai, kila nilipoanzisha pata, watesi walisema umekosa.
Ee Yesu, uliposema Yesu alisema nimepata.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa moto wa Yesu, saa hii kwenye viwanja hivi leo ninaitangaza, iwe ni siku ya moto, iwe ni siku ya moto juu yao ambao wametengeneza matukio ya giza kwenye maisha, juu yao ambao wametengeneza roho za magonjwa, na hayo magonjwa yameleta mauti kwenye familia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, walioshika hatua zangu, walioshika mikono yangu, kwa jina la Yesu, ili isizalishe, kwa jina la Yesu, mikono hii inazalisha tena, inazalisha tena, inazalisha tena.
Baba, katika jina lako Baba, kwa moto wa saa hii kwenye viwanja hivi leo ninaitangaza, iwe ni siku ya moto, iwe ni siku ya moto juu ya hao ambao wametengeneza tukio ya kwenye maisha, juu ya hao ambao wametengeneza roho za magonjwa, hayo magonjwa yameleta mauti kwenye familia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, walioshika mikono yangu kwa jina la Yesu, ili sizalishe, jina la Yesu, mikono hii inazalisha tena, inazalisha tena, inazalisha tena, miguu hii nenda mwendo wa kimbingu kwa jina la Yesu.
Miguu hii inaenda mwendo, mwendo wa kimbingu kwa jina la Yesu. Na hao ambao wananifukuzia hawatanipata kwenye maisha, hawatanipata.
Na hawa ambao wananifukuzia hawatanipata kwenye maisha, hawatanipata.
Nainuka tena hatua nyingine, hatua za kiimani.
Nainuka tena hatua nyingine, hatua za kiimani, nainuka tena hatua nyingine, hatua za kibiashara kwa jina la Yesu.
Nainuka tena hatua nyingine, hatua za kibiashara kwa jina la Yesu. Kama uko hapo unaweza omba, hebu taja jambo lolote, omba kwa kinywa chako. Omba leo, omba, mwambie Bwana jambo unalotaka kwenye mkutano huu. Omba binafsi, omba binafsi, omba binafsi, wala usione aibu. Mwambie Bwana juu ya lile ambalo limeharibika. Uko chumbani kwako, piga magoti, mwambie Bwana, kuna hili limeharibika, nimepoteza ramani, nimepoteza wingu, nimepoteza heshima. Baba, wakati baba huyu anataja jambo hilo kwa kinywa chake, hebu omba, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, fukuza yale maroho yaliyoachiwa nyumbani kwako, fukuza yale magonjwa yaliyoachiwa nyumbani kwako, fukuza, fukuza, fukuza kwa jina la Yesu. Na mimi hapa mtumishi wa Bwana niliyepakwa mafuta na Jehova, ninafukuza hilo pepo lililokaa ndani ya mwili wako sasa, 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 anza kuondoka. Radi, mnapigwa na radi, mnapigwa na moto, toka, toka kwenye hilo tumbo. Pepo uliyekaa kwenye tumbo la huyo mama, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Unawaka moto kwenye hilo tumbo, unawaka moto kwenye hilo tumbo, unawaka moto kwenye hilo tumbo. Achia, achia, achia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unawaka moto. Ndio, ndio, ndio. Hao watoto uliowabeba kwenye hilo tumbo na wameharibikiwa kila mahali, nawasha moto, nawasha moto juu yao. Maadamu alikaa kwenye tumbo lako, na watamkia mema, Bwana akawafungue, Bwana akawafungue, Bwana akawafungue, akawatoe kwenye shida. Endelea kuomba. Wana magonjwa yasiyoisha, achia uliyelaaniwa, achia kwa jina la Yesu. Watoto waliotoka kwenye kiuno chako wameharibiwa na wanadamu, wamewabebesha matukio mabaya. Ni mtaa unaokaa umebebeshwa jina baya la mtaa. Naam, kwa jina la Yesu tunabadilisha jina kwenye huo mtaa, kwenye huo mtaa, kwenye huo mtaa tunamwaga damu ya Yesu. Hakuna changudoa kwenye mtaa, hakuna mlevi kwenye mtaa, hakuna muuza mbege kwenye mtaa, hakuna muuza changa kwenye mtaa, hakuna muuza gongo. Watoto wako wakombolewe na Yesu aliye hai. Tunakataa, tunatuma moto wa Yesu huko mahali mtakapokwenda, tunautuma moto wa Yesu huko. Baba, kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa imani tunaenda kuandaa neema ya huduma, fadhili na baraka, saa ile ambayo naachilia sadaka juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu, juu ya nyumba yangu. Damu ya Yesu iliyo hai iende ikabebe chochote kilichozaliwa na sura ya uovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa omba kung'uta maovu yote, kung'uta uchafu wote, kung'uta uchafu wote. Fanya ni jambo la kiimani, fanya ni jambo la kiimani. Vua mavazi ambayo umevishwa kwenye ulimwengu wa roho. Wamekuvisha mavazi machafu, hauonekani kwenye ajira, hauonekani kwenye maisha. Ondoa mavazi machafu waliokuvisha, yakatae, yakatae. Na mimi ninayachoma na kuvua vazi lolote la kichawi ulilotumiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa yaliyotumiwa na yaondoa kwenye huo mwili, yamekuja kama vazi, kwa jina la Yesu yaondoke, yaondoke. Sante Yesu, kwa sababu wewe ni mwema. Tunapoomba watoto wako na sadaka ambazo tumeachia, nasimama kwa imani nikijitegemesha na nguvu ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, siku ya kesho ni siku maalum ya maombi. Huu ugonjwa, hili tatizo, kesho, kesho nasema mwisho. Kesho siku ya Jumamosi nasema mwisho. Hii laana ambayo nimetupiwa na wanadamu nasema mwisho. Haya mateso ambayo yametupwa kwenye nyumba yangu nasema mwisho. Asante Yesu, maana unaishi.